Mkoa Pwani tuko na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kuangalia mchezo kati ya Yanga dhidi ya Azam. Inakuwaje mzee wangu?
Ah, salama.
Kama kaa?
Kama kawaida.
Umemwona mtani?
Ah, nimemuona, nimefurahi. Nimefurahi.
Moto umeuona?
Nimeuona.
Unazungumzaje moto wa mtani?
Ah, fresh. Ni fresh kabisa. Mimi kushinda kwake mimi pia furaha kwangu. Mimi namuombea, nilikuwa namuombea mazuri tu kwa sababu najua yeye leo kafuzu lazima tukutane. Unajua hii taifa zima lazima lituangalie mimi na yeye. So niangalie eti mimi sio na Azamu, sio mimi na nani. Ah, mimi na yeye. Si unajua? Yani hata serikali yenyewe inalitambua hilo.
Watani umeona wameshinda goli mbili. Umemwona Aziz Ki kazaliwa upya. Unaenda kumwambia Aziz Ki?
Nani?
Stephane Aziz Ki.
Ah, Aziz Ki mimi nimeona ni wa kawaida tu. Yaani mimi sio kama naongea kiunafiki, bado namuona ni wa kawaida. Kwa sababu kasajiliwa kwa pesa nyingi, alafu alipaswa kuja kufanya vizuri zaidi kwa msimu uliopita, hakufanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi anapojitutumua, labda talaa tuweze tukaja kumuona vizuri zaidi baadaye, lakini bado sijamuona ukali wake.
Skudu.
Ah, safi, iko vizuri.
Skudu Makudubela.
Kuna Max, respect. Nimefurahi.
Unadhani Azam leo wamezidi wapi na Yanga?
Ah, naona umaliziaji wao tu mdogo, alafu huwezi kuifanisha Yanga na Azam. Huwezi kufanisha Yanga na Azam. Wewe mwenyewe tukiangalia kwa kimacho macho huwezi kufanisha Azam na Yanga. Huwezi.
Timu yako sasa imemwona Yanga. Ukitazama chama lako akina Onana, Fabrice Ngoma, kina Baleke, mnaweza mkasimamisha wananchi?
Ah, mapema tu brother. Mapema sana. Mapema sana. Wewe ukiangalia wananchi kikosi kile cha msimu uliopita na cha sasa hivi kipi kizuri?
Unaulizwa.
Anasema
Kikosi kile kilichopita na cha sasa hivi kipi kizuri?
utajijibu wewe kwa sababu mpira wote uwanjani tulikuwa tunauangalia. Umeelewa? Kikosi chote umekiona. Kama Aziz Ki kajirudi tena kwa mara ya pili, utajua mpira gani unachezwa. Na siku zote makocha wenye vipara kina Guardiola ni balaa. Utataja Maxi, utataja nani hapo utajua wewe.
Katika mtu ambaye nilikuwa namuogopa Yanga. Basi. Huyo. Huyo tu basi. Huyo tu basi. Na alikuwepo na nikampiga chuma hizi mbili. Sembuselewa yupo. Hamna kazi brother.
Wanasema usio kukimbia kama kwenye FA.
Ah, brother, mimi nakwambia hivi, tupo hapa. Mimi nipo hapa siondoki. Nimetoka Dar es Salaam mpaka nimefika hapa. Mimi siondoki mpaka mambo yote yaisha hapa. Mimi nipo hapa.
Umemsikia mtani?
Mimi kama mtani wangu nimekuja naye, nimetoa gari kutoka nyumbani na nikamwambia mimi leo siwezi kurudi, namsubiri yeye. Sasa yeye anasema alikuwa anatusubiri, yeye ameshashinda.
Unaulizwa.
Ah, Yes kashashinda. Yeye atakuwa anasubiri mimi. Alafu
Mimi ngoma yangu nishaicheza, bado ngoma yako wewe ukate vibwebwe.
sawa, sawa nisubirie nicheze.
Kwa sababu wewe umshukuru TFF wamepindisha pindisha, lakini huyu mwenyeji ulikuwa unakutana naye wewe Azam. Lakini wakaona wakamleta kwetu ili tutoke mapema, lakini hanui jamvi kwetu.
Sawa. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kesho sio mbali. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kesho sio mbali inshallah.
Ngushi unamzungumzia Crispin Ngushi.
Ah, mimi sijaona chochote kuhusu swala la Ngushi. Naona akarukaruka tu uwanjani. Akarukaruka tu uwanjani, karuka. Mimi sijaona chochote. Sijaona kitu kwa swala la Ngushi.
Baba mwenye shughuli yako Crispin Ngushi, Mayele mpya.
Naomba ongea ukweli. Naomba ongea ukweli. Tuko wote.
Mbona mka mikono?
Tuko wote wakati tuna mjadili pembeni. Naomba uongee ukweli.
Umeshamaliza, naomba uniache.
Naomba uongee ukweli.
Ngushi kama Ngushi leo alikuwa hayupo kwenye mchezo kiukweli, umeelewa? Ndio maana tukaangalia nani wa kutoka na nani wa kupumzika, na Ngushi alikuwa atakiwa aanze kwa game ya leo, umeelewa? Bahati nzuri Skudu Makudubela, umeelewa, wamemuumiza mapema, lakini kulikuwa kuna udambu udambu mwingi tu, yani mwingi, yeye mwenyewe anajua.
Akawa anakuambia wana Ngushi ulikuwa unamwambia maneno gani?
Mimi naambia vipi mchezaji wako huyo? Mbona simuelewi brother? Yeye mwenyewe akaniambia ah, mwanangu leo kazingua. Mimi nikamwambia wewe bwana hamna kitu. Ah, dakika mbili kweli bwana Mungu akaomba dua zake kweli nikasikia.
Sisi kama Yanga kuhusu kutuletea Azam, yani sasa umetuletea tu sijui Mbeya City au Ndanda, umeelewa? Kwa sasa hivi wewe ulikuwa unamshangilia Faisali.
Brother, walikuwa na mipira.
Faisali kafanya nini?
Ngoja, kuna paka, angalia.
Faisali kazimwa.
Kuna paka ulimuona kule mwisho.
Tulia, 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 tulia.
Yule paka mweusi madoa meupe yule paka. Nikamwambia ndugu yangu muona paka, kamuona ila akajifanya kama kajificha. Paka kaingia pale. Ah! Sikiliza, kikosi cha Yanga kimeenda kule kimeongeongea chini kule, wakamwachia paka kwenye mfuko. Dakika mbili akaenda kule, kwenda kule. Paka potea pale pale kwenye goli. Hakuna alipoenda.
Tuongee kisoka. Muulize Maxi. Ana mguu, yani ana gundi mguuni.
Muulize Lomalisa ana nini kule? Maana kule ja mpira utoki.
Swala la Max.
Tuongee kisoka. Hii kuhusu Faisal usinitajie.
Faisal.
Kazimwa na Mzenji mweziwe. Kuna Mudathir haya pale. Umeelewa? Katulia.
Swala la Faisal
Kuna
Semaje?
niulize mimi.
Swala la Faisal bwana, sikiza nikwambie kitu kimoja brother. Umesikia? Faisal hujuma nyingi sana kashatengenezewa mapema sana.
Kuhusu nini?
Hujuma nyingi sana. Kapigwa refu
Kuhusu nini?
Swala la Faisal niachieni.
mapema sana, mapema sana,
Hebu sogea mtani, sogea mtani, sogea mtani.
Yaani swali la Faisal niachieni mimi.
mapema sana. Mapema sana. Yani sijui nisemeje, yani sijui nisemeje.
Yaani hilo
Hujuma nyingi umemtengenezea.
ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji unaniangalia hapa, tupo live kupitia kipindi chetu hiki hapa cha soka. Hapa tunamuongelea Faisal Salum. Kulikuwa na game mbili leo. Kulikuwa na game ya Yanga na Faisal na kulikuwa na game ya Yanga na Azam. Mpaka sasa Yanga mbili, Faisal hajapata kitu. Hayo ni matangazo ya moja kwa moja. Mimi mtangazaji wako Pacha Tope, everybody say Tope, kutoka Dar es Salaam. Sasa naomba nikwambie ndugu mtangazaji, Faisal ni kama ng'ombe wa maziwa.
Ngoja kidogo, ngome ng'ombe.
Kama ni ng'ombe, yani Faisal
Ngome ng'ombe, tuelekezane hapo.
kama ng'ombe wa maziwa.
Ah, sawa, tuendelee.
Yani amwagi maziwa mpaka ashibe. Sasa Faisal tumemtawaisha mwenyewe, sisi wenyewe wana Yanga. Tumemnunulia Pampers leo hii atusumbue mbele ya Khalid Aucho, dokta wa mpira, Max Nzengeli. Yani ndio hivyo, madada zangu mimi wote wameolewa, lakini nilikuwa nataka nimpe Max. Na nimepiga simu atibue tibue.
Kwani Max kabila gani? Yule Mtanzania?
Yule Max yule Mtanzania, yule sio Mtanzania, yule mtu wa Arusha, sio Mtanzania.
Sio Mtanzania.
Ana ngoma kaka.
Hiyo ngoma kawaida. Ngoma hata kwenye baikoko tunaiona, tutaipasua.
Kwa hiyo unashauri vipi, tumwache au tumsubiri?
Kwa sababu sijakutana naye lazima atajinadi sana. Ila mwenyewe anajua. Hapo wako hojo wote wako hapa wote. Wote. Mimi niko peke yangu hapa. Hapa niko peke yangu. Alafu angalia mwana jezi, nimevaa jezi, nimekuja na langu ili hapa. Nimeingia nimekaa peke yangu, nimeingia hapo ndani. Nimeingia peke yangu. Umeona? Umeona? Kwa hiyo sasa kwa wengi. Waache waongeze. Ila ngoma nzima. Ngoja si kesho tuipasue.
Tusubiri kesho, tusubiri kesho.
Mungu ajalie inshallah, inshallah, inshallah.